Wafanyakazi wa sekta ya afya nchini wameendelea kunufaika kupitia mfumo wa mawasiliano ulioweza kuwatambua, kitu ambacho kimerahisishia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kufanya kazi zake kwa haraka na kuwapandisha cheo wafanyakazi wanaostahili kupewa fursa hiyo, tofauti na ilivyokuwa zamani. Mfumo huo wa mawasiliano umeweza kufika kwenye halmashauri 163, hospitali za rufaa 13 na vituo 9 pamoja na taasisi za afya. Hivyo takwimu zimekuwa zikifika kwa urahisi katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Tupate taarifa kamili.
Mfumo wa mawasiliano unaotambulika kwa kimombo kama Human Resource for Health System umekuja ili kusaidia upatikanaji wa takwimu za watumishi wa afya nchini, kwani awali ilikuwa ni vigumu kwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kuwa na takwimu zao kwa wakati. Wafanyakazi wa sekta ya afya kwa sasa wanaweza kutambulika na hata wakitaka kustaafu inakuwa ni rahisi masuala yao kufuatiliwa kwa wakati, kama anavyobainisha mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Leonard Peter.
Hitaji kujua ni madaktari wangapi wanastaafu nchi nzima ndani ya miaka 5 au 10 ijayo, ili uanze kujiandaa kufanya replacement au madaktari, ili usije ukafika mwisho wa siku ukakosa watu wa kuhudumia watu, au kuangalia kama una comply na WHO guidelines za population per nurse, kuangalia muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa wangapi. Au wakati mwingine unahitaji kujua ni sehemu ipi ya Tanzania au labda ni mkoa upi una watumishi wengi, alafu ni mkoa upi una upungufu wa watumishi, ili wewe kama human resource manager labda wa Wizara ya Afya uangalie jinsi ya kubalance vizuri watumishi ili sehemu zote za nchi wahudumiwe vizuri.
Licha ya mfumo huu wa mawasiliano kutajwa kuwa na manufaa na faida, lakini umekuwa ukikabiliwa na changamoto ikiwemo uelewa kwa watumiaji, kama anavyoeleza mhadhiri huyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Changamoto kubwa ambayo tunayo ni umiliki wa mfumo, ownership. Yaani kwa sababu wizara inahitaji takwimu, kuna tendency ya watu kule wilayani kuamini kwamba hizi takwimu ni kwa ajili ya wizara, sio kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mipango yao pale locally, kwa sababu ukishaingiza takwimu kwenye mfumo unaweza ukatoa ripoti ambazo ni useful kwako locally, lakini pia the next immediate levels to you wanaweza wakatoa ripoti za aina tofauti katika kufanya maamuzi na kuandaa mipango. Sasa wao wanadhani hizi takwimu ni za wizara na sio za kwao pale chini. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo the fact kwamba hawatumii takwimu sana, hawaoni pia umuhimu wa kuziboresha takwimu kila inapobidi.
Mfumo wa teknolojia mpya ya ukusanyaji wa takwimu za watumishi wa afya nchini ulianzishwa mwaka 2009 na kufanyiwa maboresho mwaka 2012 na hatimaye kupelekea Wizara ya Afya kutambua idadi husika ya watumishi wa afya katika vituo mbalimbali vya afya nchini. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.